Muungano wa kimataifa wa wanasheria na makundi ya haki za kibinadamu umeiomba rasmi mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa jinai ICC kumchunguza rais wa Tanzania na serikali yake kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu unaodaiwa kufanywa wakati wa uchaguzi mkuu wa hivi karibuni. Waraka wa ombi kwa ICC unamtuhumu Rais Samia Suluhu Hassan na maafisa wengine wa ngazi za juu kwa kuhusishwa moja kwa moja na vifo vya raia wakati wa maandamano ya baada ya uchaguzi. Juma lililopita, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alizindua tume ya uchunguzi kuhusu vurugu hizo baada ya kuwatuhumu wapinzani na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kusababisha machafuko. Hati hiyo yenye kurasa 82 pia inaelezea kile ilichokiita ukiukwaji wa kimfumo na unaoendelea katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, ikiwa ni pamoja na utekaji nyara, mateso kwa watu waliopotezwa na mauaji ya wapinzani kinyume cha sheria. ICC bado haijathibitisha kama itafanya uchunguzi. Tanzania ni mwanachama wa mahakama hiyo. Sasa ili kufahamu zaidi, awali mwandishi wa BBC Scholar Kisanga amezungumza na wakili Jebra Kambole.
Kwanza, nyaraka hiyo ni ya ukweli na ni shauri ambalo limeshafikishwa kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya kivita na makosa ya kihalifu ambayo iko The Hague. Kwa hiyo ni nyaraka ambayo ni sahihi kwa ajili ya hatua za awali. Kitengo cha haki za binadamu cha Madrid Bar Association ambao ni chama cha wanasheria Madrid, Spain, pamoja na World Jurist Association, Human Rights Institute na Interwatch na Professor Harold Triana ni miongoni mwa mashirika na watu ambao wamepeleka shauri hili kwenye mahakama ya ICC, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu. Kosa kubwa ni moja, kosa la vitendo vya kihalifu dhidi ya utu wa binadamu, lakini kuna makosa kadhaa ambayo yameainishwa ambayo wanaita crime against humanity. Makosa dhidi ya utu wa binadamu ni miongoni mwa makosa ambayo yanaruhusiwa na mahakama ya kimataifa kuyasikiliza, ambao makosa hayo yanahusiana na kupotea kwa watu, mauaji kinyume na utaratibu wa kisheria tunaita extrajudicial killing, vitendo vya unyanyasaji walivyofanyiwa watu mbalimbali ikiwemo raia wa Kenya kina Boniface Mwangi pamoja na kina Agata raia wa Uganda, lakini pia mauaji ambayo yalitokea wakati na baada ya uchaguzi, mateso ambayo watu wameteswa, tuseme torture, civilian au tuseme raia wa kawaida wametendewa dhidi ya vyombo vya dola. Kinachofuata sasa ni kusubiri hatua za mwendesha mashtaka mkuu wa ICC, kwanza kutoa taarifa kwa umma juu ya uwepo wa mashauri mbalimbali kutokana na video na picha na ushahidi wa kutosha, ndipo waanze kuchukua hatua za awali. Tunategemea kwamba kwanza kupata taarifa sahihi, kupata taarifa ya hatua gani wanazichukua, lakini wao kwa sasa kuanza mchakato wa kupitia nyaraka, kupitia ushahidi uliopo kabla ya kuanza kuchukua hatua zingine ambazo zinafuata, kwa sababu unajua mahakama ya kimataifa hii iko moja duniani. Mauaji au visa hivi vinatokea maeneo mengi duniani, kwa hiyo anapokea mamilioni ya taarifa. Kwa hiyo lazima atumie muda kuweza kuchakata na kujua ipi inapewa kipaumbele, ipi inaanza, ipi inafuata.
Tusalie Tanzania ambapo mkurugenzi wa mashtaka nchini humo ameondolea mashtaka washtakiwa 198 waliokuwa wanakabiliwa na mashtaka ya uhaini katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, isipokuwa watu 18 ambao wamerejeshwa rumande. Mfanyibiashara Jennifer Jovin almaarufu Nifa na Mika Chavala ni miongoni mwa wale waliorejeshwa rumande. Hizi ni picha za jioni hii nje ya mahakama hiyo ambapo kulikuwa na mchanganyiko wa hisia miongoni mwa familia za watu walioshikiliwa. Huzuni kwa wale ambao wataendelea kusalia kuzuiliwa rumande na furaha kwa wale walioachiwa huru. Nifa na wenzake wataendelea kuzuiliwa hadi tarehe 3 ya mwezi ujao. Hebu tupate kauli za walioachiliwa muda mfupi tu uliopita.
Namshukuru Mungu sana. Unajionaje sasa umetoka na umeingia? Namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni kazi ngumu, kwa sababu kuna kukamatwa.
Ametusaidia sana, tumetoka salama kabisa. Tunashukuru. Sasa tunaenda kuungana na familia zetu.
Mpaka leo
Tunaenda.
Tunashukuru sana maana tulikuwa tumeshajikatia tamaa.
Ndio. Huru, huru, niko huru. Niko huru. Ilikuwa ni ngumu sana lakini tumetoka.
Kikubwa tu tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kututoa katika janga hili, kwa sababu pia hii imeweza kuonyesha dhahiri shairi kwamba serikali pia inafanya kazi, kwa hiyo hamna mtu wa kulaumiwa.
Haya bwana, tunashukuru sana ndugu yetu tumempata.
Tunashukuru sana, tumempata mwenzetu.
Ndugu yetu hapo.
Siku ya tukio nilikuwa nimetoka kazini naenda mjini, lakini bahati mbaya sikufika, niliishia njiani.
Siku ya leo kwa kweli ni furaha, nimekutana na ndugu zangu tena.
Jamii nayapenda kuiambia kwamba tujifunze kutokana na yale ambayo wenzetu wamekutana nayo ama sisi tumekutana nayo, kwa maana sisi tayari leo tumepata funzo. Mkono ni katika harakati za kukamata kamata tu hapo, huu kidogo umepigwa, huu umepigwa sehemu ya hapa, na baada ya kufanya x-ray umekana kuna crack hapa kwenye location shoulder hii hapa nyuma hapa. Kuna crack, kwa hiyo Amana pale kidogo amenifanyia matibabu.
Wakati huo huo, chama cha wanasheria Tanganyika TLS kimewasilisha kesi kikatiba dhidi ya serikali ya Tanzania kikitaka kupinga uhalali wa amri ya kutotoka nje kwa siku 5 iliyowekwa jijini Dar es Salaam kufuatia uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. TLS ikiongozwa na rais wake Boniface Mwabukusi iliwasilisha hati katika mahakama kuu ikimtaja Inspekta Jenerali wa Polisi IGP kama mtuhumiwa wa kwanza pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Kesi hiyo ambayo inatarajiwa kushughulikia masuala ya ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu imepangiwa kusikilizwa na Jaji Elizabeth Mkwizu tarehe 18 mwezi Disemba. Sasa ili kuelewa zaidi kesi hii, hapo awali nimezungumza na Boniface Mwabukusi na ameanza kwa kunieleza sababu kuu za kuishtaki serikali ya Tanzania.
Tunachofanya ni kutekeleza wajibu wetu ili kuhakikisha hakuna mtu anayekuwa juu ya sheria, na tabia na desturi ya watu kutoa maamuzi ya hovyo bila kuzingatia kanuni, sheria, katiba na misingi tuliyojiwekea inakoma. Kwa hiyo tunakwenda mahakamani sio kwa sababu lazima tushinde, lakini tunakwenda mahakamani kuvindicate the law ili kuonyesha kwamba hakuna aliye juu ya sheria, lakini na wananchi wajue kwamba jambo hili ni makosa na kilichofanyika ni makosa, lakini namna pekee ya kufanya ni mahakamani.
Naam, sasa katika kesi hii mmejumuisha masuala yapi mengine ambayo mnahisi kwamba yalivunja sheria na katiba ya Tanzania?
Kimsingi tunataka kuona ni kwa namna gani na mamlaka gani IGP alitangaza tangazo lile, kwa sababu hatujapata sheria yoyote. Inawezekana kuna sheria ya siri ambayo wanaijua, lakini vile vile tunataka kuona proportionality ya kile kilichofanyika. Alifanya maandalizi gani kutoa tangazo lile ambalo takriban ilikuwa ni dakika 40 tu kutoka tangazo mpaka watu wao wameingia ndani. Lakini tunataka kujua vile vile katika tangazo lile aliangalia nini na aliweka mpango gani, tujue, na tutataka kuuthibitisha watoto wa mitaani, wa Tanzania wasiokuwa na makazi waliokuwa wakilala barabarani, kwenye mitaro na kwenye majumba mabovu, chini ya madaraja. Tulitaka kujua kwa tangazo lake la dakika 40 wao walikuwa wamewaandalia mpango gani.
Sasa baada ya kuiwasilisha mahakamani, nini kinafuata?
Kwa sasa tunasubiri ni mchakato wa majibizano ambao nao watatakiwa kutujibu, kujibu zile hoja na sisi baadaye kupeleka majibu ya majibu waliotuletea, alafu shauri litakwenda kutajwa mahakamani ili hatua zaidi zichukuliwe. Kwa hiyo katika hizi hatua hii jambo litakuwa linafanyika visually, yani litakuwa linafanyika kwa njia ya mtandao.
Tukiweka hilo kando, swala lingine ambalo limejitokeza la kisheria leo, tumeona vijana kadhaa wakiachiwa katika zile kesi za uhaini ambazo zilikuwa wanakabiliwa nazo. Sasa kisheria hili likoje? Kuna uwezekano wa wao kulipwa fidia baada ya kukamatwa na kuzuiliwa na hatimaye kuachiliwa bila kupatikana na hatia yoyote?
Kwa uzoefu wangu, kwa namna tulivyo kwa ndani, ni vigumu sana kufanikiwa kushtaki. Kushtaki unawezekana, lakini kufanikiwa na kulipwa ni jambo gumu, kwa sababu inaweza nikatoa mzoefu wa ndugu Mdude Mpaluka Nyagali ambaye mpaka sasa ametekwa, hatujui wamemweka wapi. Ni kwamba alitekwa, wote walijua, alipigwa, aliumizwa, lakini very strangely alibambikiwa kesi, alifungwa, alikaa mahabusu muda mrefu, lakini kesi yake Mahakama Kuu iliondolewa kwamba hajathibitisha kwamba kuna maumivu yoyote alipata. Kwa hiyo kuna ugumu kwa aina ya maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa na mahakama kwa siku za karibuni kusema kwamba you can have any positive hope kwamba unaweza ukapata chochote.
Sasa serikali ya Tanzania imethibitisha kutokea kwa vifo katika maandamano ya siku ya uchaguzi Oktoba 29 mwaka huu 2025 na siku zilizofuatilia. Hata hivyo, imeonya dhidi ya kuhesabu idadi ya waliopoteza maisha yao kama magari, ikisema kufanya hivyo kunapunguza utu na kuongeza maumivu kwa familia zilizoondokewa na Wapendwa wao. Akizungumza katika mkutano na wahariri wa vyombo vya habari, Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba amesisitiza umuhimu wa kuepusha taifa hilo kuingia kwenye misukosuko mipya.
Kumwaga damu ya mtu mmoja asiye na hatia sio baraka katika ardhi husika. Tunatoa pole kwa familia zote ambazo zimekutana na madhira hayo. Tunapokutana kama hivi, Watanzania tumekutana kama hivi, ombi langu sote na kila mmoja kwenye dhamira yake tunuie kwamba jambo la aina hii tusiruhusu litokee tena katika ardhi yetu. Si jambo la baraka, linatutengenezea makovu yasiyopona, linatupa gharama.